الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، tunaendelea kumuomba Allah subhanahu atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini, kama ilivyokuwa ada ya wema waliotangulia. Kadri unavyokaribia mwezi wa Ramadhan ndio wanamuomba Allah azza wa jalla zaidi awafikishe katika mwezi wa Ramadhan. Qala Yahya ibn Abi Kathir, wa kana min duaihim, ay min duai salaf, Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Ayuha almuslimuna ibadallah, takriban tangu umeanza mwezi wa Shaaban, mfululizo wa khutba nyingi katika misikiti mingi zilikuwa zinazungumzia maandalizi ambayo Muislam anatakiwa kuyafanya kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Hatutachoka kuendelea kukumbushana juu ya hilo, kwani yaliyosemwa hata kama yanaonekana kuwa ni mengi, lakini bado ni machache. Maana wema aliyotangulia takriban miezi 6 kabla ya Ramadhan, wachilia mbali kukumbushana juu ya maandalizi, wao walikuwa wanafanya hasa maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika katika yale ambayo ni sehemu kubwa ya maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhan ni pamoja na al-iktharu min at-taubati wal-istighfar, kukithirisha kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Wa fil istighfar asrarun wa akhbar, na katika istighfari kuna siri nyingi sana. Ndio maana wanatuasa wanachuoni misimu yote ya kheri inayotukabili, hakika katika jambo jema la kuipokea misimu hiyo, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Ramadhan, ni kukithirisha tauba na al-istighfar. Anasema al-Allama ash-Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, fa inna mimma yustaqbalu bihi mawasimu at-ta'at kathratu al-istighfar. Katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa ajili ya maandalizi ya kuipokea misimu ya taa, kathratu al-istighfar, ni kukithirisha kumwomba Allah azza wa jalla maghfira. Qala fa innal abda tuhrimuhu adh-dhunub min at-tawfiq, kwani mja kadri anavyokuwa na madhambi ndiyo anaikosa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya khairi. Fa innal abda tuhrimuhu adh-dhunub min at-tawfiq, kwani mja hunyimwa taufiki na Allah azza wa jalla kwa madhambi aliyokuwa nayo. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, waman ittasafa bihadhihi sifa, Na yoyote ambaye atajipamba na sifa hii, anamaanisha sifa ya kukithirisha istighfar, sahala Allahu alayhi rizqa, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia wepesi katika riziki yake. Wasahala alayhi amra, lakini Allah azza wa jalla atamfanyia wepesi katika mambo yake. Wa hafidha alayhi sha'nahu wa quwwata, na Allah atamlindia mambo yake na atamlindia nguvu zake katika kufanya taa. Kwa hiyo ili uwe mwepesi katika mwezi wa Ramadhani kufanya taa mbalimbali, hebu kuanzia hivi sasa kuwa ni mwingi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili unapoingia mwezi wa taat, mwezi wa khairat, tayari umeshapata kasi ya kufanya taat. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza katika hadithi kwamba unapoingia mwezi wa Ramadhan, miongoni mwa yale yanayofanywa na Allah azza wa jalla ili kutufanyia sahali kufanya kheri, tusallu au tusalsalu fihi maradatu shayatin, mashaitan wanafungwa nyororo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto inafungwa. Watuftahu fihi abwabul janna, na milango ya pepo inafunguliwa. Nukta ya kuzingatia sana ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tughallu au tusalsalu fihi maradatu shayatin, mashaitan hufungiwa katika mwezi wa Ramadhani. Huyu ni shaitan ambaye ni yule yule tuliyetangaziwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni adui yetu mkubwa. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Na kwa bakhti shaitan anazo hizi taarifa kwamba mwezi wa Ramadhan ataukosa uhuru anaoupata katika miezi mingine. Hivi mnadhani na yeye hatafanya maandalizi katika maisha yetu ili tuendelee kupotea mpaka mwezi wa Ramadhan? Ni lazima atafanya hayo maandalizi, kwa sababu anajua atakuwa likizo. Lazima atuachie kitu ambacho kitatushughulisha hata tukiwa ndani ya Ramadhan, ile hali na yeye amefungiwa. Ndio maana kipindi hiki wale wasiotambua ndio kipindi ambacho na wao wanajitahidi katika kuyafanya maasi, eti tunavunja majungu kwa ajili ya kuingia katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao hatutafanya madhambi. Hivi ni vitimbi vya sheitani, anakusahilishia njia za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mwisho mwa Shaaban, ili uingie katika Ramadhan ile hali bado una uzito wa maasiya, bado una uzito wa madhambi. Ndiyo maana kipindi hiki ni miongoni mwa vipindi nyeti kupambana na sheitani. Masiku yanakimbia mno, ni machache mno yaliyosalia. Mtasikia kuna mikesha ya kupokea mwezi wa Ramadhan, kuna ngoma ya kupokea mwezi wa Ramadhan, sijui kuna tarabu ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Haya yote ni mambo ya sheitani. Niambie, kama leo ndiyo Shaabani 29 unakesha katika maasia, alafu tujalie kesho ndiyo Ramadhan, hiyo nguvu ya taa kesho utaipata wapi? Na hivi ndivyo ambavyo sheitani anakuwa amekumaliza. Kwa hiyo haya masiku machache yaliyosalia, ili tupate kasi ya kufanya kheri katika Ramadhan, tukithirishe mno kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kasi yake katika taa inatambulika. Kana akhshana lillah wa atqana lillah, alikuwa ni mcha Mungu mno, anamuogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika taufiki alizozipata mpaka amekuwa mwepesi kwenye taa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekisafisha kifua chake, ameutakasa moyo wake, akamuondolea mzigo wa madhambi. Ndio maana katika ibada alikuwa tofauti kabisa. Kwenye kufunga mara nyingine anafunga mpaka anapitiliza, anaunganisha funga. Na masahaba walipojaribu akamwambia, hapana, msifanye, mimi ni mtu maalum. Na akawaeleza, ana akhshakum lillah, mimi namuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, maana anamtambua zaidi. Lakini hali ya uchamungu waliokuwa nayo, kuna kitu alifanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni pamoja na kuondolewa mzigo wa madhambi, mzigo ambao atakayekuwa nao ni lazima apate uzito katika taa. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, alam nashrah laka sadrak.
Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, je, hatuja kikunjua kifua chako na tukakuondolea mzigo wa madhambi yako, alladhi anqadha dhahrak, madhambi ambayo yaliinamisha mgongo wako. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe madhambi yote Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata ile athari ya maasi ya kwake haikuwepo. Ndio maana ukiangalia ibada zake alikuwa tofauti. Kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, alikuwa anasimama usiku mpaka miguu inavimba, hakuna maasi yanayomzuia kusimama. Maisha yake yote ni taa, asubuhi ni taa, mchana ni taa, jioni ni taa, usiku ni taa. Lakini sisi ambao tumesifika na sifa ya kukosea, ili tuweze kujitakasa na tuweze kuitumia vizuri fursa ya Ramadhan, ni lazima kipindi hiki tumuelekee sana Allah subhanahu wa ta'ala, atusamehe madhambi yetu, azitakase nafsi zetu, atuondolee mzigo wa madhambi unaotuelemea juu ya migongo yetu. Al-amru thani, jambo la pili katika maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, sidqu niyyati lillahi ta'ala, uwe na nia kweli au nia ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kuwa nia au ya kuwa na nia ya kweli? Maana yake ni kwamba lau tutaanza kusimuliana unataka ufanye nini katika mwezi wa Ramadhani, huenda kila mmoja anafikiria mengi ya kufanya katika mambo ya kheri, lakini je, haya unayoyafikiria ni mkweli kwamba unaazimia kuyatekeleza 100%? Kama si mkweli katika nia, kupata taufiki ya Allah ni muhali. Lakini kama utakuwa mkweli katika yale unayoyaazimia, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia sahali. Na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeazimia jambo akawa mkweli katika maazimio, Allah humfanyia sahali kuyafikia maazimio yake ya kheri. Mnakitambua kisa cha mbedui mmoja ambaye alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwamini, akamfuata. Ukapita muda uliopita, Bwana Mtume akapata sehemu katika mali. Katika wale aliowageia ni pamoja na huyo bwana mbedui, lakini kwa bahati wakati mgao unapita yeye hakuwepo, fungu lake likatengwa, akapewa mmoja katika marafiki zake, akija fulani mpe. Alipokuja amekabidhiwa ile amana ya mali, akaichukua akaenda nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ni kitu gani umenipa? Akamwambia, ni mali hiyo, kama nilivyowapa wenzako nimekupa na wewe. Akasema, ya Rasulullah, ma ala hadha ittaba'tuk walakin ittaba'tuk ala an urma hahuna bisahmin faamuta faadkhula aljanna. Mimi sijakufuata wewe ili nipate mali, nimekufuata ili niipate shahada, niingie katika vita, nipigwe hapa na mshale, nife ili niingie peponi. Bwana Mtume akamwambia, in tasduqillaha yasduquk, kama ni mkweli katika ulioyasema Allah atakupa unachokitaka. Vita vikatokea na yule bwana akawa miongoni mwa wale waliohudhuria. Kweli alipambana mpaka mwisho wa siku akauawa katika vita. Akaletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ile hali sehemu aliyopigwa mshale ni kwenye koo yake, alipoashiria wakati anazungumza na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahuwa huwa? Bwana Mtume akasema ndiye mwenyewe. Qalu na'am ya Rasulullah, wakasema ndiyo mwenyewe ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wassalam, sadaqa Allah fasaddaqahu, alikuwa mkweli kwa Allah, Allah akampa kile alichokitarajia. Kwa hiyo maazimio unayoyaazimia, kuwa mkweli katika maazimio yako kwamba Ramadhani hii nitahitimisha Qur'ani mara 30 mathalan, Ramadhani hii kila siku nitafuturisha watu 50, Ramadhani hii kila siku nitatoa sadaka kiasi kadhaa, kila siku nitaleta adhkari kiasi kadhaa. Ukiwa mkweli, wallahi utaona maajabu. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia sahali, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Al-amru thalith, jambo la pili au jambo la tatu katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, istisharu qisari al-amali wal-umur. Wakati tunauelekea mwezi wa Ramadhan, lazima tutambue kwamba maisha yetu ni mafupi sana, kama ambavyo masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni machache na ni mafupi.
Maana hadha alkalam, maana ya haya maneno, ukipata fursa walau ya siku moja katika mwezi wa Ramadhan, basi acha alama katika hiyo siku, au kwa lugha nyingine fanya miujiza. Ukipata fursa ya mchana mmoja wa mwezi wa Ramadhan, ukipata fursa ya lisali moja katika mwezi wa Ramadhan, litumie vyema. Fakam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr fakhanahu amalu wa sara qablahu ila dhulmati al-qabr. Anasema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, ni wangapi waliotarajia kuufunga mwezi wa Ramadhan, fakhanahu ajalu, lakini matarajio yao yakaangukia patupu, wasara qablahu ila dhulmati al-qabr, na kabla ya kuudiriki mwezi wa Ramadhan wakawa ni miongoni mwa wale waliozikwa. Ndio maana mshairi anatunasihi anasema, ya dha alladhi ma kafahu adh-dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'ban laqad adallaka shahru al-qur'ani ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyan watlu al-qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa qur'an kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwanin afnahum al-maut wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba alqasi min ad-dani. Allah anapokupa fursa ya Ramadhani itumie vizuri. Soma sana Qur'an, mtaje sana Allah azza wa jalla, kithirisha sana kutoa sadaka. Ni wangapi unaowajua ambao walikuwa pamoja na wewe Ramadhani iliyopita, lakini hivi sasa wameingia katika simulizi za wale waliotangulia mbele ya haki? Kana maana fulan wa fulan wa fulan. Kama wewe Allah amekukhitari mpaka sasa uko hai, kama Allah atakukhitari ukaudiriki mwezi wa Ramadhan, utumie mwezi wa Ramadhani vizuri. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali anaendelea kutuhusia, anatuambia kam min mustakmilin yawman la yastakmiluhu wa muammilin ghadan la yudrikuhu. Ni wangapi ambao wanaianza siku lakini hawaikamilishi? Ni wangapi ambao wanataraji kufika kesho lakini hawafiki? Falau absartumul ajala la abghadtumul amala, lau mngelijua ukomo wenu ni upi, wallahi msingekuwa na matarajio marefu sana. Umri wetu ni mfupi, lakini siku za mwezi wa Ramadhan ni chache mno, kama alivyosema Allah azza wa jalla, ayyaman ma'dudat. Unapopata fursa ya kuudiriki mwezi wa Ramadhan, Allah tujalie miongoni mwa wale ambao atawachagua waipate fursa hiyo. Itumie fursa vilivyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Kwa kuwa muda si rafiki tena, naomba nihitimishe khutba kwa mambo matatu. Haya ni tofauti na yale matatu kwenye khutba ya kwanza. Haya ni mambo ambayo tunaishi nayo, tunahitaji kuzinduana. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, tunaishi katika kipindi ambacho dunia inapiga kelele juu ya ughali wa vitu. Kila kitu kimepanda, mafuta yamepanda, vyakula vimepanda, usafiri utapanda, hiki kitapanda na kile kitapanda. Havijaanza kupanda leo. Na Muislamu, imani yako, riziki yako imikononi mwa Allah Azza wa Jalla. Kupanda kwa maisha na kushuka hakuzidishi katika riziki yako wala hakupunguzi katika riziki yako, isipokuwa kile ulichoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa una 1000 unaweza kununua mkate, leo mkate ni 1100. Maana yake kuanzia sasa riziki yako sio mkate, umepangiwa kingine. Huku kupanda kwa bei ni sababu tu, lakini nayasema haya ili tupunguze pressure, maana mbele yetu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika makosa tunayoyafanya mwezi wa Ramadhani kwetu, baada ya kuwa ni fursa ya ibada, imekuwa ni fursa ya kula. Kuna vyakula haviliwi isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu hawashibi isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, bali wengine hawavimbiwi isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Naam, tuna ruhusa ya kula. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr.
Lakini kula siku zote kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batn bihasbi ibni adam luqaymatun yuqimna sulba fa in kana la mahala fathuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Ndivyo alivyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ulichokalifishwa nacho ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na riziki yako i mikononi mwa Allah azza wa jalla. Usipoteze nguvu katika ibada eti dunia imebadilika, vitu vimepanda. Hili si jukumu lako. Rizquka biyadillah, riziki yako i mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakuruzuku madamu chako kipo. Kama kimeandikiwa kuzidi kitazidi, kama ni pale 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 pale, kama kupungua kitapungua. Qala alayhi salatu wassalam, inna ar-ruha nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Tangu mafuta yameanza kupanda bei, nani kakonda kwa sababu amekula mchemsho? La ahad. Kila mmoja uso wake umejaa bashasha, umejaa furaha, maisha yanaendelea. Naam, tuwasihi pia kwa upande wa pili wafanyabiashara, mwezi huu ni mwezi wa kheri, ni pamoja na kheri ni kuwafanyia wepesi wateja wako pale wanapokuja kununua. Usiufanye mwezi wa Ramadhani kuwa ni fursa, kwa sababu watu wanakula vizuri ukawawekea bei maradufu tofauti na vile ilivyo kawaida. Hapana, uza katika bei ya kawaida, na kama utaweza kupunguza, nurun ala nur, japo hulazimishwi kufanya hivyo, lakini kila mmoja kwa nafasi yake awe ni sababu ya msaada kwa Muislamu mwenzake. Hili ni jambo la kwanza tunatakiwa tulitambue. Al-amru thani, jambo la pili, katika mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao tunakutana na watu wengi mitaani wakiwa kama ombaomba, wanaonekana kwamba wanahitajia. Jambo hili tunatakiwa tuende nalo kwa umakini. Upande wa kwanza ni nasaha kwa wale ambao wana uwezo wa kutoa. Upande wa pili ni nasaha kwa wale ambao wanaona wao ni wa kusaidiwa, sawaan ni wale wanaotembea au wengine. Kwa wale wanaopita katika mwezi wa Ramadhani kuombaomba, tunawanasihi wamche Allah azza wa jalla. Tunatambua wapo wasiokuwa Waislamu, lakini hata wale ambao ni Waislamu watambue kwamba katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyakemea ni pamoja na ombaomba. Tena tambua kwamba unachokichuma ni adhabu kama unaendelea kuomba ile hali umeshapata mahitajio yako ya msingi. Anasema alayhi salatu wassalam, man sa'ala an-nasa takathura fa innama yas'alu jamra falyastaqilla au liyastakthir. Anayewaomba watu ili alimbikize, atambue kwamba anachokiomba na kukipata ni makaa ya moto. Sasa amue akithirishe hayo makaa au apunguze hayo makaa. Inawezekana kweli una shida ya kuomba, lakini kuomba kwako kuwe ni kwa kadiri ya shida yako. Umepata kile unachokihitajia, amsik, rudi nyumbani, kaendelee na maisha yako. Lakini upande kwa wale ambao wanaweza kusaidia, hakika kuna watu wanahitajia msaada zaidi kuliko hawa wanaotembea barabarani. Wapo maskini wa kweli wanaogopa kuomba. Allah subhanahu wa ta'ala amewavalisha vazi la haya. Hawa ni wakutazamwa zaidi kuliko tunaokutana nao njiani. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, laysa almiskinu alladhi yatufu baina an-nas tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatan wat-tamratu wat-tamratan. Si maskini wa sawa sawa wa kweli yule ambaye anatembea njiani, akipewa tende moja mbili zimemtosha, tonge moja mbili zimemtosha. Lakini almiskin, lakini maskini ambaye ni wa kusaidiwa hasa, alladhi la yajidu ghinan yughnihi, ni yule ambaye hana cha kumtosha. Wala yutafattanu lahu fayutasaddaq alayhi, wala watu hawezi kumjua kirahisi ili wampe sadaka. Wala yaqumu fayasal an-nas, na wala hana kawaida ya kusimama akawaomba watu. Huyu ndiye maskini wa kusaidiwa. Huyu anayetembea mtaani inawezekana ana nguvu za kutafuta, mpaka amepata nguvu za kutembea, inawezekana anazo nguvu za kutafuta, lakini kuna yule ambaye hana namna. Allah subhanahu wa ta'ala amempa aibu, hawezi kuomba, na ni vigumu vile vile kumtambua, maana hadhihirishi mahitajio yake kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunapanga mafungu ya kutoa, tuwafikirie na hawa pia. Wapo kina mama wajane majumbani, Hakuna mtu anayewatambua na hakuna mtu anayeweza kuwasaidia. Hebu tuwatafute watu hawa, hakika ndio ambao wana haki zaidi kusaidiwa kuliko wale ambao tunawaona wanatembezwa na vibaskeli. Mwanamama amekaa juu ya kibaskeli anasukumwa na kijana barobaro mwenye nguvu zake. Unajiuliza kwa nini huyu mama asikae nyumbani, huyu kijana akahangaika kutafuta riziki ya halali? Lakini huenda kuna hila inafanyika, Allah ndiye anayejua zaidi. Hakika katika sadaka zinazopendeza mbele ya Allah Azza wa Jalla ni pamoja na zile ambazo zinatolewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukithirishe kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhan pamoja na ibada nyingine mbalimbali kama tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-amru thalith wa bihi nakhtimu, jambo la tatu ambalo tunahitimisha kwalo. Unapoingia mwezi wa Ramadhan ni fursa ya taa, lakini lazima kheri zote tunazozifanya ziendane na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Man ata bi'amal lam yujibhu Allah wala rasuluhu fa'amaluhu batilun mardud wa in hasunat niyyatuhu, yoyote ambaye atafanya kitu kinachoonekana kuwa ni kheri lakini hakijafundishwa na Allah, hakijaelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amali yake hiyo itakataliwa hata kama dhahiri yake itakuwa ni kheri. Fakam min muridin lilkhairi la yusiba, ni wengi ambao watafanya mambo hasa katika huu mwezi wa Ramadhan kwa nia nzuri, wakikusudia kheri, lakini hawataipata kheri wanayoikusudia kwa kuwa wamekwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamuomba Allah azza wa jalla atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini. Tunamuomba atupe taufiki ya kufanya taa, azikubali khairat zile ambazo tutazifanya katika mwezi wa Ramadhan, ziwe sababu ya mizani ya neema yetu siku ya Kiyama kupata uzito. Ya Allah, wale ambao wana maradhi na wana wasiwasi huenda wasiufunge mwezi wa Ramadhan, waponye, kwani hakika wewe ni mponyaji. La tada lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yassarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.